Katika hafla hiyo iliyofanyika katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete amewatunuku nishani ya utumishi mrefu na maadili mema daraja la kwanza kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Uchumi Alhaji Ramadhan Kija, Bwana Ludovick Utouh, Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, na Bwana Peter Elimo kutoka Ofisi ya Rais Ikulu.
Na kutunuku nishani ya utumishi mrefu na maadili mema daraja la kwanza. Bwana Peter, mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utumishi mrefu na maadili mema daraja la kwanza.
Aidha, katika upande wa mazingira, Rais Kikwete amewatunuku nishani ya utunzaji wa mazingira daraja la kwanza ambayo hutolewa kwa watu, makampuni na vikundi ambavyo kwa uwezo na vitendo wamechangia katika utunzaji wa mazingira kwa kuwapa nishani Dr. Felician Kirahama kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, Bwana Reginald Mengi kutoka Kamati ya Nishani na wengine wawili ambao wametoka katika mikoa mbalimbali.
Mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya utunzaji mazingira daraja la kwanza. Umekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kugharamia utunzaji wa mazingira. Aidha, tangu mwaka 1988 hadi sasa zaidi ya miti milioni 28 imepandwa mkoani Kilimanjaro kutokana na juhudi zako. Kwa kutambua juhudi zako katika kuendeleza kampeni za utunzaji mazingira, mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya mazingira daraja la kwanza.
Wakizungumza na waandishi wa habari, jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Tanzania Eusebia Munuo ambaye amepata nishani ya daraja ya pili ya Muungano pamoja na Bwana Reginald Mengi ambaye amepata nishani ya daraja ya kwanza utunzaji wa mazingira kwa wakati tofauti, walikuwa na haya ya kusema.
Kukabiliana na changamoto zote ambazo zipo, baya zaidi ikiwa labda ni ile la rushwa na pengine bajeti ambayo haitoshelezi mahitaji ya mahakama. Lakini na hakika mambo haya yatatafutiwa ufumbuzi, kwa sababu hakuna njia ambayo unaweza kutoa haki kama swala la rushwa kwa mfano litaendelea kuwepo, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani.
Sasa ni namna gani sisi tunaweza tukafanya kuondoa tatizo hili?
Kukwepa tatizo hilo, kwanza tuanze kuomba ushirikiano kwa wananchi, kwa sababu wananchi wanaweza kukataa kutoa rushwa. Na pili, wana wajibu kabisa wa kutoa taarifa za wale ambao wanapokea rushwa, majaji, mahakimu wanaopokea rushwa, kwa taasisi zile ambazo zinahusika. Na kwa kushirikiana na wananchi, na kama uongozi wa mahakama wenyewe utajipanga vizuri, tatizo hili linaweza likapunguzwa sana kama si kuondolewa kabisa.
Mimi nadhani nimepewa nishani ya utunzaji wa mazingira sio kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza ama niko mstari wa mbele, lakini ni kama ishara tu ya kupongeza wale wote ambao wanatunza mazingira, hasa wale ambao wanatambua kwamba maisha bila mazingira bora hayawezekani. Mimi nawakilisha tu wenzangu ambao kwa kweli kwa njia moja ama nyingine wanajitahidi kutunza mazingira yetu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.